Filamu zetu. Tunajua filamu zetu miaka ya nyuma kidogo hazikuwa zikisikika sana, lakini MultChoice wameweza kuitumia nafasi hii au fursa hii kuweza kuwatangaza wasanii wetu. Watu wengi, wasanii wetu wengi, waigizaji wetu wengi wanafahamika sasa hivi kimataifa kwa sababu ya MultChoice. Kwa hiyo mimi naweza tu kutoa rai kuwapongeza sana MultChoice kwa hatua hiyo walioifanya. Lakini pia kuhusu tuzo hizi, labda nisingesema mengi, niseme tu tutumie fursa hii adhimu, hasa sisi waigizaji na maproducer wote, wasanii wote wa Tanzania, tuweze kuitumia fursa hii adhimu kuweza kujitangaza, kuweza kupeleka kazi zetu. Tunajua tukipeleka hizi kazi zitaenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo zitaweza kutangazwa, zitaweza kujulikana, tutaweza sisi kama Watanzania kujulikana. Tutumie fursa hii adhimu ambayo MultChoice wameitoa, tupeleke kazi zetu zikafahamike. Tunajua ukipeleka kazi kimataifa itakuwa rahisi na wewe kujitangaza, naweza kuweza kujulikana.
We have the portal that is going on. Ile ni platform kama ambavyo tuna Facebook, kama ambavyo tuna Instagram. It's a platform, it's a networking platform ambao unaweza ku socialize na filmmaker mwenzako ambaye yuko Nigeria, ambaye yuko Botswana, ambaye yuko South Africa, then mka collaborate, mwisho wa siku mkatengeneza vitu ambavyo vina ubora zaidi. Kuna movies ambazo ama series au tamthilia ambazo ama filamu ambazo zinakuwa ni zinafanyiwa public voting, alafu kuna zile ambazo nomination zake zenyewe zina base kwenye panel ya majaji, wao ndo wanaamua hii imekidhi, hii haijakidhi na vitu kama hivyo. So kwa kipindi hichi cha kuanzia tarehe 13 Novemba mpaka 13 Disemba ni kipindi cha submissions. Tuna kijana pale baadaye atatuelekeza kwenye namna gani ya kusubmit kazi zetu, vitu gani vinatakiwa, all the procedures. Alafu baada ya hapo utatakiwa kutuma pia hard drive, then we'll be waiting kwa zile ambazo zitakuwa zimeweza kukidhi vile vigezo and watu ambao watakuwa nominated, majina yatarudi, we'll do an announcement, and then kwa zile ambazo ni za public voting, basi tutapush as much as we can ku make sure that tunashirikiana kwa tunazivotia zile ambazo zinahitaji public voting, and then kwa ambazo zitakuwa zimebase kwenye upande wa kusubiria panel ya majaji ya March 2020, basi tutakuwa tukiomba Mungu kwa ajili ya wenzetu waweze kufanya vizuri.
Kushinda hiyo tuzo, kwa sababu huwezi kuwa best director kwa kazi labda uliofanya moja, ndio it's possible, lakini wangependa waone pia na umejiengage katika industry nzima ya nchini kwako na kazi zako ulizozifanya na kila kitu. So that's why showreel inabidi iwepo. Lakini mind you, wameandika kwamba showreel isizidi MB 300, kwa sababu sehemu ya kuupload hiyo ikiwa zaidi ya MB 300 hautakuwa na uwezo wa kuiupload, maana yake hawataweza kuipata. Kuna zile sehemu vipande kidogo kidogo unaweza ukadokeza, yani kama trailer kukuelezea wewe, hiyo ndio tunaita showreel. Kwa hiyo hii showreel ni vizuri hata kama hutasubmit kwenye tuzo hizi, lakini vizuri kama actor, producer, director, script writer, editor, cinematographer, sijui production designer, lazima uwe na showreel yako kuelezea. Ni kama CV yako, utakutana na mtu unampa tu link ya showreel yako, anaangalia kazi zako zote zilizopita, kwa sababu katika showreel zote inabidi uweke jina ya filamu uliocheza, mwaka uliocheza na nini. Kwa hii ni kwa ufupi tu showreel ya huyu mwigizaji kutoka South Africa, ambacho ni kitu hata wewe utabidi utengeneze ili uweze kuapply kusubmit kazi yako katika tuzo hizi.
Ni kwamba walikuwa wanaleta crew kutoka South Africa kwa ajili ya hiyo project, lakini hawakuweza kuleta watu wote. So what they did, they enter in that portal, wakaangalia profiles za, tunahitaji mtu wa sound, wakaangalia profiles za watu, wakaangalia baadhi ya kazi walizofanya, then they said namtaka mtu fulani ya mtu fulani, mtu fulani. Tayari sisi hatukuwa na ile kwamba labda mimi nafahamiana na fulani, ngoja nimpe ile dili huyu. Hatukufanya hivyo kishikaji. So that portal, it works like that. So I'm also encouraging you guys, kama ukipata muda wako, just go through it, register yourself, put your profile, market yourself as much as you can, network na watu, socialize. You never know, in 2 or 5 years to come, it will take you somewhere.